Dua hiyo maalumu imefanyika katika ukumbi wa Karimjee iliyofanyika sambamba na ugawaji wa zawadi za vyakula kwa vituo vya watoto yatima. Mgeni rasmi akiwa ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, ambapo amepongeza hatua hiyo na kuitaka jamii iendeleze utamaduni huo.
Kwamba mmeamua kufuturisha watoto yatima katika siku muhimu ya kumwombea dua rais wetu pamoja na nchi yetu. Ni wazi kwamba kwa uzito wa kuangalia umuhimu wa watoto yatima mkauunganisha na mahitaji ya nchi yetu na umuhimu wa sala na dua kwa nchi yetu, mkaona wakati mwafaka wa kumwomba Mwenyezi Mungu atusikilize ni wakati tumekaa na watoto yatima. Hili ni jambo kubwa sana, na kwa kweli tunamwomba Mungu azipokee dua zetu.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mohamed Kawaida amesema wameandaa dua hiyo kwa mashirikiano, wakionyesha jinsi chama kinavyothamini katika kushirikiana na makundi ya kijamii na kiimani.
Najua sisi tumekuwa ni tofauti na jumuiya, hata niseme na vyama vingine, kwa sababu tunapofanya jumuiya ya Umoja wa Vijana maana yake kimefanya Chama cha Mapinduzi. Watu wamezoea kuiona jumuiya ama Chama cha Mapinduzi kinafanya tu siasa. Siasa ni pamoja na maisha ya watu.
Naibu mwenyekiti wa Almadrasat Ani Nujum Yusuf Ali Yusufu akaelezea nafasi ya taasisi za kidini kwa jinsi zinavyochukua nafasi kubwa kuisaidia jamii katika kuilea.
Mpaka leo hii mnaweza mkashangaa kwa nini madrasa hii wanashirikiana na hawa vijana wa CCM. Kwa hiyo sisi Waislamu siku zote tupo pamoja na uongozi au serikali siku zote. Haya ni mafundisho yetu. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtini Mwenyezi Mungu na mtume wake pamoja na wale wenye mamlaka juu yenu ambao ni viongozi.
Naye mkurugenzi wa kituo cha watoto yatima cha Amani Foundation kilichopo Kibugumo Kigamboni, Hajati Zubeida Abdallah akatoa shukrani kwa chama na serikali.
Tuendelee kumpongeza na kumwombea dua mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anazozifanya. Mama yetu ni mpambanaji, anatupambania Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.